Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni wakati mzuri wa kupata neno la Mungu na hatuna budi kujifunza juu ya neno la Mungu. Hatuna budi kujifunza juu ya neno la Mungu, na nikaribishe Zebedayo
Hallelujah. Hallelujah.
atoe sauti kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu kwa maombi.
Tuombe. Mungu mtakatifu uliye juu ya mbingu, Baba, tunaenda tia sadaka mikononi mwako, wasaidie waliotoa na wasiotoa Baba, wabariki wengine siku wapate nafasi ya kutoa Baba. Tunaombea sadaka hiyo hapo ifanye kazi vizuri katika jina la Yesu wa Nazareti, amen.
Amen.
Amen. Karibu Josfati kwa ajili ya kuombea neno la Mungu.
Mungu Baba, ishara tukiinuka tuko mbele zako, tazama ni muda mzuri wa kusikia neno lako. Mungu, tunaomba umuongoze mkufunzi nasi utufungue masikio kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tutakuwa mbali, ni katika Isaya ile sura yake ya 4 na mstari wake wa 6. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Na kutakuwa na hema kuwa kivuli kutokana na joto la mchana na kimbilio na mahali pa kujificha kutokana na zoruba na mvua. Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Muktadha wangu unasema kwamba watu wa Israeli walikandamizwa na maadui, ambao maadui hao walikuwa katikati yao na wengine kando kando yao. Na maadui hao waliwatia hofu sana Waisraeli. Matatizo ya kimwili na ya kiroho. Na ndio maana Nabii Isaya akapewa ujumbe huu, atabiri kuhusu wale waliomtafuta Bwana na kujiweka mbele zake. Bwana atamimina Roho wake Mtakatifu na ulinzi wake juu yao. Hatimaye Bwana atatoa maskani akiweka makao yake kati yao. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina kubwa.
Somo hili litalenga hasa Agano la Kale na Agano Jipya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaelewa neno maskani? Maskani ya Mungu.
Maskani ya Mungu, yani fasi ya Mungu.
Mahali hapa ni maskani ya Mungu.
Eneo, eneo.
Hapa ndio maskani kwangu Bwana. Si wengine wanasema hivyo?
Mm.
Maana yake nini?
Ni makao.
Ni kama makao.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Yaani eneo hilo ndio kwenye unatawala wewe. Yaani hiyo ndio milki yako. Yaani mahali hapo ni kwako binafsi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo tutaangalia hasa maskani ya Mungu katikati ya Waisraeli. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Maskani, mahali ambapo Mungu anakaa na wanadamu na kujionyesha kuwa mwenye neema kwao. Ndiyo maana Mtume Yohana anaeleza uwepo huu mtukufu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aliye tayari atufungulie Yohana 1:14. Karibu kwa usomaji.
Yohana.
Hakuna hata mmoja aliye tayari.
Tupo.
Mike ichukuliwe tusome kwa sauti kubwa. Yohana 1:14 mstari huo unasemaje?
Tusome.
Ndiyo.
Tunasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu 1:14. Neno la Mungu linasema hivi: naye neno akawa mwanadamu akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake, utukufu wake yeye aliye mwana wa pekee wa Baba, amejaa neema na ukweli.
Bwana atukuzwe sana.
Amina.
Kuna aliye na tafsiri nyingine?
Ndiyo.
Biblia habari njema. Hiyo sijui ni tafsiri gani hiyo baba? Neno nini?
Tusome hii ingine.
Habari njema hiyo.
Tusome
Tusikie iniyo version labda.
Tusikie ingine naye.
Labda itakamatana na hiyo kwangu.
Neno alifanyika mwili.
Ehe.
Akakaa miongoni mwetu.
Ndiyo.
Nasi tukaona utukufu wake. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Ndiyo.
Amejaa neema na kweli.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Zote ni moja, zinakamatana. Hii yangu inasema naye neno akawa mwili akakaa kati yetu. Hilo neno ndio nilikuwa natafuta tu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Ukishajua kama neno ndiye alikuwa Mungu, basi hautahangaika. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika siku za Israeli, maskani ilikuwa hema iliyotembea kulingana na mwongozo wa Bwana au wa Mungu, ikidhihirisha uwepo wake kati ya watu. Kusudi lilikuwa kuwaongoza hadi nchi ya ahadi. Hivyo pia katika ulimwengu huu tunatembea kwa mwelekeo, usalama na burudisho la uwepo wa Yesu, yaani Emanueli. Nini maana ya Emanueli? Mungu pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Tukihifadhiwa kwa ajili ya siku kuu ya unyakuo, ndiyo maana Mungu yuko pamoja nasi. Ndio maana nimekuambia tutagusa katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Hema ilianzia wapi? Hema ilianzia katika jangwa. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Ilitengenezwa kwa nini? Ilitengenezwa kwa ngozi za pomboo. Pomboo ni samaki mkubwa aliye karibu ya nyangumi. Ni mfano mwingine wa nyangumi, lakini wao hawafikii kama nyangumi. Ndipo wanaunganisha unganisha, wanapaka na marangi, na moja kwa moja wanapata hema ya kujihifadhia ndani. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwema jamani.
Imetengenezwa ngozi ya nini?
Ngozi ya samaki anayeitwa pomboo. Ukiandika kwenye Google utawaona pale.
Tambao.
Pombo, pombo.
Pombo. Ngozi.
Bwana atukuzwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kusudi la hema kukaa katikati ya wana wa Israeli ilikuwa kuwaongoza ili wafike wapi? Ili wafike Kanaani. Kusudi la maskani ya Mungu kukaa katikati yetu ni kwa kutuandaa ili kuweza kufikia siku ile ya unyakuo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Nipe amina ya bien.
Amina.
Hey. Niseme tena.
Ndio.
Niseme tena.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutakapokuwa huru Tukikaa milele katika utukufu pamoja na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio kusudi la Emanueli kwetu. Hilo ndilo kusudi la Mungu kuwa pamoja nasi. Hilo ndilo kusudi la maskani ya Mungu kuwa katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe, wana wa Mungu.
Amina.
Woo! Zaburi 91. Zaburi ya 91 mstari wake wa kwanza na ule wa pili. Unaweza jaribu kusoma?
Ndio.
Ha? Hauna Biblia? Ipo kwenye simu. Download Biblia kwenye simu. Jamani, nani aliye na Biblia mbili amsaidie mmoja dada yetu pale?
Anunue Biblia, inapatikana pesa ndogo.
Biblia ni hela ndogo tu, mama yangu.
Nasema
Mkristo hawezi kosa Biblia.
Zaburi ya ngapi?
Zaburi ya 91 ule mstari wake wa kwanza na wa pili.
Inasema hivi: anayekaa chini ya ulinzi wa Mungu mkuu anaishi chini ya kivuli cha Mungu mwenye nguvu.
Ndiyo.
Mbili, ataweza kumwambia Mwenyezi Mungu, wewe ni kimbilio langu.
Wewe ni kimbilio langu.
Wewe ni kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayekutumainia.
Na mstari wa pili umemaliza. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Huyo ni mtunga zaburi ambaye ni Daudi, anajua kwamba Mungu ndiye kimbilio lake. Kimbilio ni nini? Labda tuambie watoto wetu wasiojua kimbilio, hasa wakimbizi walio wengi wanajua kimbilio.
Msaada.
Waliotoka Kongo wanajua kimbilio. Kimbilio la Wakongomani wengi walikimbilia wapi? Sio Nyarugusu.
Tanzania.
Walikimbilia Tanzania. Tanzania ni nchi ya makimbilio ambayo Mungu aliandaa kwa ajili ya Wakongomani. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Pamoja na kwamba wengine walikwenda Burundi, lakini waliokwenda Tanzania ndio waliokuwa wengi. Pamoja na kwamba walikwenda Mozambiki, pamoja na kwamba walikwenda Kenya, pamoja na kwamba walikwenda Namibia, sijui wapi, Makongo Brazza, lakini Uganda, wengine wakakimbilia Rwanda, lakini makimbilio makubwa ya Wakongomani ilikuwa Tanzania. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Ambao Tanzania ilikuwa na kambi ngapi za Wakongomani?
Mbili.
Kambi mbili, Lugufu na Nyarugusu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na watu wameishi kwa miaka maelfu wako pale.
Nimezaliwa hivyo.
Hey! Hawa wengi walioko hapa, wengi mabinti na vijana wengi wamezaliwa Nyarugusu.
Mimi wa kwanza.
Hongera
Bwana Yesu atukuzwe sana. Tazama hata mzee wetu Penueli Juma amezaliwa Nyarugusu.
Hongera zako. Amena.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo Nyarugusu ilikuwa kambi ya makimbilio ya watu wa Kongomani, na ndivyo ilivyo, mtu anapokimbilia kwa Mungu anakuwa na mahali salama, anakuwa katika kivuli.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Niwie rasi nichukue muda kidogo hapa.
Chukua baba.
Bwana atukuzwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Yeye ndiye Mungu wangu, kimbilio langu na ngome yangu, nitamtumainia yeye. Katika ule mstari wa pili wa Zaburi ya 92, 91. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amena.
Tusomee Warumi ile sura yake ya 8 mstari wake wa kwanza. Rumi 8:1.
Rumi 8:1 inasema hivi: kwa hiyo sasa hakuna hukumu.
Sasa hakuna hukumu ukikimbilia kwa Yesu, ukikimbilia kwa Mungu, hakuna hukumu juu yako tena. Endelea baba.
Kwa hiyo sasa hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha yao wameungana na Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Ukishakuwa katika Kristo hakuna hukumu. Utahukumiwa kwa ujinga wako tu mwenyewe. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Hili ndo huwa ninawaambia mara kwa mara. Ukimwamini Yesu Kristo, ukimkiri kwa kinywa chako, umepata neema. Mimi na Yesu, Yesu na mimi. Hivyo hakutakuwa tena hukumu juu yako, maana wewe ni nani? Wewe ni mwana wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Petro wa pili, Petro wa kwanza tafadhali, 5:8.
Petro wa kwanza 5:8.
Tunasoma kitabu cha Petro wa kwanza 5:8. Neno la Mungu linasema hivi: Muwe macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi uzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo.
Linasemaje?
Amen.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Sio kwamba umemwamini Kristo, sio kwamba umekimbilia kwa Mungu, sio kwamba wewe ni mwana wa Mungu ndio maana hutapata vita. Hapana, vita vitakujia wakati wowote, lakini usikate tamaa. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Wanaweza kukuzingishia lolote lile, unaweza kuwa kweli umetenda hiyo dhambi, umetenda hiyo kosa, lakini unajua wewe ni nani? Mwana wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Ndiyo maana huyu simba hapa, yeye sio simba halisi. Simba halisi ni Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Simba halisi ni Yesu Kristo. Huyu ni mfano wa simba angurumaye. Kwa hiyo huyu anataka kujifanya kuwa Bwana na wakati yeye sio Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ndio maana atakujaribu, lakini Kristo atakuokoa. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Amen.
Hivi aliyeambia yule jambazi kule msalabani mpaka aseme Yesu, utakapokuja katika ufalme wako unikumbuke Bwana, unikumbuke. Alikuwa ni nani?
Hatujui.
Alikuwa ni nani?
Mwizi.
Mwizi ndio alimwambia mwizi. Nauliza, yule aliyemwambia yule mwizi alikuwa nani mpaka atambue kwamba huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu?
Malaika.
Alikuwa na roho ya kujitambua, yani utambuzi.
Hey! Alipokea neno la wokovu, alipokea nguvu ya wokovu, akamwambia huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu, mwambie hivi. Na moja kwa moja akasema, leo nitakuwa nawe peponi.
Peponi.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Oh, haleluya.
Oh, Mungu wetu ni mwema sana. Fika nyumbani jisomee Mathayo 8.
Mathayo 8
Sijui eske kweli hizi andiko mnaendaka kuzisoma?
Asilimia kubwa wasomaji.
Mkipewa andiko mnaenda kusoma kweli? Unatulia nisome kwanza lile andiko.
Asilimia kubwa wasomaji.
Tuwe tunasoma maandiko tunayopewa ya kwenda kusoma nyumbani. Ni sawa na homework. Usipoifanya wewe umekosea. Mathayo ile sura yake ya 8 mstari wake wa 26. Lakini kwa hitimisho langu nataka tusome Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 24, na hapo nitakwenda kuhitimisha. Karibu.
Tusome Mathayo 7:24. Mathayo 7:24. Neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo kila mtu anaye anaye sorry, tusome kitabu cha Mathayo 7:24 inasema hivi: kwa hiyo kila mtu anayeyasikia maneno yangu na kuyazingatia anafanana na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Ya kwamba yeyote anayesikia maneno yangu na kuyatendea kazi au kuyashika au kuyazingatia ni kama mtu mwenye busara au mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Ukishuka hapa chini utasikia ya kwamba kuna vita vitakuja hapo, lakini havitakutikisa. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mtu yeyote anayeshika maneno yangu, hata kuja zoruba, hata kuja mvua, hata kuja upepo, havitamzuru chochote. Hivyo basi ni wajibu wako kuyashika maneno ya Mungu, kwa sababu tunayo maskani ya Mungu katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wewe umemwamini Kristo, zingatia. Kama dada yetu hapa amekuja amesema ameota, ameota. Ndoto za kila aina zitakazokuja juu yako, utakaposhindwa kuzijua, mwambie Mungu neno hili ya kwamba hii ndoto ikiwa imetokana na wewe Kristo, kwa wema na baraka, timiza. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Lakini kama imekuja kinyume na mapenzi yako, iwe nil sans effet au nom de Jésus Christ, na haitaonekana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wala usiogope, mimi mwenyewe nilishaota nimepigwa masasi na yakanipiga mpaka kumwili, lakini haikutoboa ngozi.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na nikamwambia Mungu, hili kama ni la kutoka kwako, ukiruhusu nilione kwa macho, usiruhusu roho yangu kutoweka. Na sikuvionaga kwa macho. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Niliishia katika ndoto na vikaja tuvita vita tudogo tudogo, nikasema hiki timala masase baba. Bwana atukuzwe sana.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo ushindi uko katika Kristo, kwa sababu tunaye ndani yetu, tunaye katikati yetu, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Maranatha! Maranatha!
Bwana anakuja.
Anakuja.
Maranatha!
Yuko katikati.
Yesu anakuja.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen kubwa. Amen. Amen. Amen.
Acha tumruhusu mtumishi Penueli aende kukamilisha somo hili kwa maombi.
Amen.
Karibu.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu usemapo kuinuka, tunasema asante na shukrani kubwa kwa neno lako. Tazama, umemtumia vya kutosha mtumishi wako, amepungukiwa, endelea kumjaza upako na mafuta ya Roho Mtakatifu, ili hata siku nyingine atakaposimama tena kutulisha neno lingine likaweze kutufundisha na kutuongoza vyema. Hivyo basi wote ambao tumekwenda kusikiza neno hili tunahitaji basi ikaweze kutubadilisha katika maisha yetu ya kiroho pia na kimwili, na tuweze kubadilika katika hatua moja hadi nyingine kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Karibu kwa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu wote katika jina safi la Kristo.
Amina.
Amen. Amen.
Amen. Kabla ya matangazo,